Tuone ile Zaburi ya 138. Kuna jambo muhimu sana hapa nikataka nao ulisikie, niisome pale. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, na mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utaniuisha; utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu. Mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Yako maneno mengine mazuri hapa katika kitabu hiki cha Zaburi. Vile ambavyo mwandishi wa Zaburi anaandika kwa maana lazima aendelee kumshukuru Mungu bila kujali anapitia katika wakati gani. Kila mmoja ana kipindi cha kupita, na tunaposema kumuita Bwana, maana yake ni tofauti na kuomba na kuabudu. Kuabudu tunaabudu kila wakati, lakini kumuita Bwana maana yake ni wakati unapopita katika shida, unapopita katika mawimbi mengi. Wakati fulani wiki iliyopita nilikuwa naangalia kijana mmoja, nafikiri kama sio Australia ni wapi, lakini mzungu mmoja huyu ambaye alikuwa na mama yake nafikiri na watoto wake kama wanne hivi nafikiri, walikuwa wameenda kwa ajili ya kucheza nafikiri pembezoni mwa bahari. Baadaye mawimbi yakawazidi wote, wakavutwa, wakajikuta wanapelekwa ndani ya bahari. Sasa walipokuwa wanapelekwa, wamehangaika kwa muda mrefu bila msaada wowote. Baadaye alikuwa na kijana mdogo wa miaka 13. Mama anasema ikabidi amtoe yule kijana ili aweze kuogelea mpaka ng'ambo, ikiwezekana akapate msaada. Yule kijana ni mdogo, anasimulia, anasema alipoanza kuogelea yapata masaa 4 katika bahari yenye mawimbi. Anasema aliogelea ikafika kipindi akachoka, lakini akasema ni lazima aendelee kuogelea, lakini kuna kauli alikuwa anatamka kwamba si sasa, kama ni kufa si sasa, kama uhai wake kukomeshwa si sasa, kuna haja ya kuendelea mbele. Niseme uko ujumbe ambao tunaupata hapa. Shida unayopitia haijalishi ni kubwa kiasi gani, ni kweli unahangaika, nimekuona hata afya yako imedhoofika sana, uko na mawazo mengi, ni kama kila kitu hakiendi, lakini nikwambie, yuko Mungu aliye mkuu sana, ambaye anakwenda kukuhuisha unaposikia maneno haya, anakwenda kufanya upya maisha yako, anakwenda kukuchukua katika nafasi nyingine. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo, hebu endelea kuishi tena. Na yule kijana alipomuita Mungu akaweza kufika mpaka ng'ambo, mpaka ufukweni. Lakini alipofika ufukweni alizimia, akainuka. Nafikiri baadaye akafanikiwa kuwaita wale watu wa msaada. Walipokwenda hali yake ilikuwa mbaya, na ndugu zake pamoja na mama yake waliokolewa. Lakini anasema ni Mungu, ni kijana mdogo, lakini anakiri kwamba ni Mungu kwa sababu yeye alichoka. Ndivyo ilivyo katika maisha yako, umechoka sana, unawaza kufa, lakini anasema usife. Yuko Mungu wa Ibrahimu, yeye aliyekuumba, Mungu wa Isaka na Yakobo atakwenda kuuisha maisha yako. Mungu akubariki. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni mjumbe ninayekukumbusha kwamba Yesu Kristo atakuja wala hatakawia kama watu walivyodharau. Yuko karibu sana mlangoni, naye atakuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Kumbuka, yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Kama hujamwamini Yesu huwezi kuiona mbingu. Mungu akubariki sana kama uko tayari kumpokea Yesu, lakini na wewe uliyokwisha kumpokea, ishi maisha ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.